Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023, siku ya Jumatano katika juma la 4 la mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza litatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 7 na aya ya 11 hadi ya 15. Na Injili itatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alitoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tuongozwe na wazo kuu linalosema tutangaze neno la Mungu pasipo kukataliwa. Ndugu zangu katika Kristo, ujasiri ni fadhila iwapo tu unaongozwa na busara. Ujasiri ni kufanya kile unachoogopa kukitenda. Ndiyo kusema huwezi kuwa na ujasiri hadi pale mtu anapotishwa na akatenda pasipo kuzingatia vitisho. Kwa kusema hayo, masomo yetu ya leo yanatuelekeza kuuvaa ujasiri na kuufanya uwe sehemu katika mawazo na matendo yetu, ili tuweze kumhubiri huyu ambaye kwa sakramenti ya ubatizo ametufanya kuwa makuhani, manabii na wafalme. Katika somo la kwanza tunasisitizwa kuwa majaribu na mateso ya hapa duniani ni malezi ya Mungu kama baba kwa watoto wake. Hivyo tukilitambua lengo msingi la kuumbwa kwetu, yaani kuwa watakatifu, rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48, tutalitangaza neno lake pasi na kuogopa majaribu na magumu tutakayokutana nayo. Hakuna mtu anayeweza kuwa mkamilifu kwa ghafla. Kujipatia kipaji cha utakatifu ni kazi ya maisha yote. Utakatifu upo si katika kufanya vitu visivyo vya kawaida, bali katika kufanya vitu vya kawaida kwa namna isiyo ya kawaida. Almasi haiwezi kusafishwa bila msuguano, na mtu hawezi kukamilika bila majaribu. Fanya mema yote katika sehemu zote unazoweza na kwa njia zote unazoweza. Na hili ndilo linaloonekana kwa Yesu katika Injili yetu ya leo. Ndugu zangu katika Kristo, Injili ya leo inatuletea tukio lililofanywa mwanzo kabisa mwa maisha ya hadhara ya Yesu. Baada ya kubatizwa na Yohane, Yesu alikwenda kijijini kwake. Siku ya Sabato alikwenda pamoja na waamini kusali sinagogini. Akaombwa wasomee waamini maandiko na kutoa mafundisho. Alipomaliza kusoma somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya pili, alitaka kuwaambia kuwa yeye ndiye Masia aliyeahidiwa kuja kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungulia wafungwa vifungo vyao, kuwaponya vipofu, kuwaacha huru walioteswa. Rejea Injili ya Luka sura ya 4 aya 21 hadi ya 30. Wote waliomsikia wakamshuhudia, wakayastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Ndugu zangu, mwanadamu kama tumjuavyo daima ni kigeugeu. Si wote, lakini wengi wetu ndivyo tulivyo. Maneno matamu midomoni, lakini sumu ipo mioyoni mwetu. Hata ungemtendea mema kiasi gani, huna hakika atakutendea nini baada ya dakika moja tu, sembuse saa au siku moja. Sio tu mwanadamu wa leo kama tumjuavyo, bali hata yule wa siku zile za Yesu kama tulivyosikia katika Injili. Tumesikia kuwa Wayahudi baada ya kumsikiliza Yesu, kwanza walimshuhudia na kuyastaajabia maneno yake, Lakini mara wakabadili kauli yao. Hakika mmoja wao aliwasha cheche kwa kusema, lakini huyu si mwana wa seremala? Je, mama yake si Maria mwanakijiji mwenzetu? Lakini Yesu hakutaka kujitetea sana kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na mwisho tunaambiwa hakuweza kufanya miujiza isipokuwa aliweka mikono juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Ndugu zangu, tusiwalaumu hawa Wanazareti wachache. Hali kundi kubwa la ulimwengu wa leo halitaki kujichunguza kuwa yaliyofanyika kipindi hicho tunayatimiliza sasa kwa kujua ama kwa kutokujua. Katika jamii yetu ukosoaji na kukataliwa mara nyingi hufanya na watu ambao wanatufahamu sana kama vile wanafamilia zetu, jumuiya ama jirani zetu. Wanazareti hawakuelewa kuwa ujio wa Yesu katika kijiji chake si tu kama mwana wa seremala au mtu wa kawaida kama walivyomfahamu, bali kama mwalimu pamoja na wanafunzi. Alikabili hali hiyo hiyo. Hakuingia kijijini kwake kutangaza biashara ya useremala wa baba yake, bali kueneza habari njema. Kwa kweli yeye haenezi aina yoyote ya ugonjwa, bali anawaponya watu magonjwa yao. Mara nyingi katika jamii zetu Wakristo tunabweteka kwa kukataa ama kuogopa kuhubiri neno la Mungu katika familia zetu, jamii zetu, mitaa yetu na hata mikoa yetu kwa kisingizio cha nukuu eti nabii hakosi heshima isipokuwa katika jamii yake mwenyewe. Ieleweke wazi kuwa mbali na kukataliwa kwake katika jamii yake, Yesu hakusita kuwaambia ukweli, hakusita kulihubiri neno la Mungu, hakusita kujitambulisha katika jamii yake. Upendo daima huanza nyumbani kama wasemavyo wenye hekima. Hivyo tukio la Yesu kufika katika kijiji chake tulitazame kama kielelezo muhimu kinachotuhamasisha sisi kutokuwa na hofu kwa kutangaza neno la Mungu katika jamii zetu, hata kama tutapingwa. Somo la kwanza linatuunga mkono kwa kuyachukulia hayo kama majaribu na magumu ambayo ndiyo mtaji wa utakatifu iwapo tutayashinda. Tunawiwa kutokujibovusha kwa kuyaacha mambo yaende kiholela katika jamii zetu, hali tunao uwezo na mang'amuzi chanya yenye kujenga na kuimarisha jamii zetu kiroho na hata kimwili. Ndugu zangu, basi tutumie muda huu kuomba maongozi ya Mungu ili kwa neema zake tuweze kujaliwa ujasiri wa kuweza kumtangaza Mungu pasi na kuogopa macho na maneno ya watu. Ila mwisho, kwa nguvu ya neno lake, Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kutolewa kwenu nami Frateli Daniel Eric Ndile, frateli wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ninayesoma mwaka wa kwanza wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.